Karibu sana mzee wangu. Siku ya leo ni siku ya Jumapili. Nilichokuja kufurahi kitu hichi, kitu kimoja.
Ndio kijana.
Imekuwa siku ya neema sana. Nimeamka, nimeenda kanisani. Mzee wangu umekuja kunitembelea. Hii ni baraka kutembelewa na wazee mapema tu. Yaani hii saa 6 kutoka tu kanisani kuja hapa mzee wangu nanitembelea. Kwa hiyo karibu sana mzee wangu. Jisikie upo nyumbani.
Nikaribia kijana.
Sasa
Shakaribia kijana. Ila kijana, kuna kitu kinanikera sana. Nilivyoangalia tu haya mambo kama ya mzee mwenzangu mzee Nzwala, ndio jambo hili linatokea. Hivi hivi mzee Nzwala alikuwa na binti yake anasoma. Yule binti alikuwa anaitwa Tele. Mwalimu kamlagai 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 kamlagai, mara mimba. Sasa leo hii mwalimu Hamisi na analeta masiala kwa binti yangu. Haina budi nataka niende huko shuleni.
Mwalimu, hapa nilikuwa nakuja shuleni kwako.
Naam.
Nilikuwa na jambo la umuhimu sana la kuzungumza na wewe kuhusu yule mwanafunzi wako Imamu. Imamu kuna kitu kikubwa sana amenifanyia mimi, na alafu anapenda sana kunifatafata katika maisha yangu. Kipindi ambacho nimeshamwambia, yani jambo lilonifanyia wewe, mimi sitaki kuwa na ukaribu na wewe wowote ule, lakini bado haelewi kila nikimwelekeza. Ndio maana nakuja kwako ili ukae uongee naye mwanafunzi wako.
Kwanza nikupe pole. Nikupe pole kwa sababu taarifa zako za shuleni pale ninazo. Lakini pia umeniambia kuhusu Imamu. Mimi ninaamini Imamu anakufuatilia au hamuelewani ni masuala ya nyumbani, si ndivyo? Ningekushauri kitu kwamba mimi ni mwalimu wake. Ninamfundisha tabia ya nyumbani na tabia ya shuleni. Sawa eh? Umefanya busara kuja kuniambia. Mimi ni mwalimu wake. Ili nithibitishe unayoongea kuwa ni kweli, nikuombe kitu kimoja. Nimchukue Imamu nije naye kwako. Tukutane watu watatu. Sawa eh? Kisha nimuulize hayo unayoniambia wewe, kwa sababu huo ni udhalilishaji, imepelekea wewe kuacha shule.
Nikaonane na mwalimu mkuu, niongee naye swala la kijana wao.
Kiukweli kitu unachokisema mimi sikupingi. Ukiwa kama mtu mzima, umeona bwana, na ukimwona mtu mzima analia ujue kuna nini, ujue kuna jambo.
Ndiyo kijana.
Umeona bwana, hauwezi tu hivi hivi kumkuta mtu mzima analia, na ukimwona kobe kainama ujue anatunga sheria.
Anatunga sheria.
Kwa hiyo mpaka unachukua utaratibu wa kwenda moja kwa moja shuleni. Kwa ninavyojua mimi, umeshainama mara nyingi mzee wangu, haujainama?
Nilinama.
Uliinama?
Nilinama.
Baada ya kuinama matokeo ukayaona. Kwa hiyo ndo maana ukachukua utaratibu wa kwenda shuleni. Kwa hiyo mzee, mimi nakuomba kitu hichi kimoja, nenda kwenye uongozi wa serikali, fika hapo shuleni, ila usimchukulie makuu. Angalia jinsi gani atakavyokujibu, na mwangalie binti yako, uende ukampime, umwangalie kama ana kasoro au ana. Umeona bwana, nazungumzia ujauzito, fangasi, ukimwi na vingine. Umeona bwana mzee mwenzangu? Kwa hiyo hapo kwenye kwenda shuleni utaenda peke yako, mimi sitofika. Wewe nenda na kutakia safari njema. Umeona mzee?
Mimi sipendi upuzi. Sipendi kabisa upuzi upuzi kama mzee mzangu mzee Nzwala sasa hivi analea mjukuu. Isifike tamati na mimi na nilee mimba ya mtoto wangu. Nilee mjukuu wa mtoto wangu bado anasoma. Upuzi huo mimi ndio siutaki kabisa. Sitaki kufuga ujinga kwa kupitia binti yangu.
Sasa mimi nikutakia safari njema. Wewe nenda. Sawa mzee. Nenda.
Nenda na.
Sawa? Hili ni jambo la, yani hilo jambo ni la kitaifa. Alafu mtu mmoja amesababisha wewe kuto kuendelea na masomo. Hii hali sio nzuri. Na kila siku tunakemea pale shuleni. Kwa hiyo sasa, ili nithibitishe kuwa unayoongea ni ya kweli, ni kuombe kwamba nimchukue imamu, nichukue na wewe tukae dawati moja ili kuweka sawa, kwa sababu kayafanya makosa, bado anaendelea kufanya makosa, na sidhani kama imamu anaweza akafanya hivyo. Kwa hiyo siwezi kuhukumu hapa pasipo na ushahidi.
Yaani kwa jinsi nilivyo, yaani na roho yangu ninavyoiona, sio kama naweza kukaa na imamu sehemu moja tukaongea kitu chochote.
Naam. Kwanza samahani binti, amekufanyia kitu gani mno? Mbona umemchukia sana imamu?
Kitu alichonifanyia ni kitu kikubwa sana ambacho siwezi nikaeleza.
Binti, umeniambia imamu amekufanyia kitu kibaya sana. Amekufanyia kitu gani mpaka unamchukia kiasi hicho?
Yaani imamu amenifanyia kitu kibaya sana mwalimu, ambacho siwezi hata nikaeleza mbele pa watu. Maana ndani ya nafsi yangu nikikumbuka hilo jambo ninaumia sana. Na siwezi hata kukusimulia mwalimu. Mimi naenda.
Mwalimu,
Niambie mwalimu mwenzangu.
hapa kweli tunasubiria usafiri. Usafiri wenyewe mpaka sasa hivi hapa haueleweki. Unakuja saa ngapi?
Yaani usafiri leo unazingua.
Kuna kitu hapa nataka nikwambie mwalimu mwenzangu. Hivi kuhusu huyu mwalimu Hamisi, haya mambo yake au matendo yake, wewe unaifikiriaje mwenzangu?
Yaani nikwambie kwa vitendo vya yule mwalimu kwa sasa hivi nimeshavichoka. Ila kwa mimi nimeshaamua. Naweza nikaandika mimi karatasi zikaenda ngazi za juu, tutajua kwamba lile swala tutalifanyaje.
Hapana mwalimu mwenzangu, hilo jambo la haraka sana. Kwa nini usimpe muda kidogo?
Hapana, nimeshampa muda sana. Kwa mtu mwingine ingekuwa kashajirekebisha.
Sawa, mimi nakuachia wewe.
Sawa, niachie mimi ndalimaliza. Usiwe na shida.
Yaani wewe huu mwaka huu sio wako kabisa.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, salamu.
Salamu.
Nikuhudumie nini?
Nilikuwa nataka unga nusu na mafuta ya kula 200.
Ah.
Eh.
Sawa.
Aya.
Ah, mzee Marcel.
Eh. Ah.
Shikamoo.
Marahaba.
Bwana, mhudumie kila kitu, hiyo hela nitatoa mimi, sawa eh?
Sawa.
Ah.
Pesa muda gani?
Sasa hivi nakupa, sasa hivi nakupa. Baadaye tutaonana, sawa eh?
Mwalimu, kuomba mara moja.
Shikamoo.
Shikamoo mzee. Hakuna cha shikamoo hapo. Binti yangu umempa nini pale kikubwa mno?